Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangla. Wanasayansi na watafiti wa chakula kutoka Chuo Kikuu cha California nchini Marekani wamebuni aina mpya ya barafu inayoweza kutumika mara nyingi bila kuyeyuka, ambayo wameipa jina la Jelly Ice au barafu ya jeli. Tofauti na barafu ya kawaida, barafu hiyo haiyeyuki licha ya kuwa na asilimia 90 ya maji, na inapokuwa katika matumizi haiachi maji, haichafui chakula wala haipunguzi ladha ya vinywaji. Watafiti hao wameeleza kuwa wazo hilo limetokana na changamoto ya matumizi makubwa ya barafu katika viwanda vya kuchakata samaki, ambapo maji ya barafu yanapoyeyuka yanaweza kusababisha ueneaji wa vijidudu. Watafiti hao wameeleza kuwa wametumia gelatin kutengeneza barafu hiyo ambayo mara nyingi hutumika pia kutengeneza vyakula mbalimbali, kwa kuwa gelatin ina protein yenye uwezo wa kushikilia maji bila kuvuja hata inapoganda na kuyeyuka. Nikinukuu, faida kubwa ni kwamba tunaweza kuitumia mara nyingi bila kupoteza uwezo wake wa kufyonza joto katika mzunguko wa kuganda na kuyeyuka, amesema mwanasayansi Jiahan Zhu. Miongoni mwa faida zake ni kwamba haichafui sehemu ilipowekwa kwa sababu haigandi na kuyeyuka kama barafu za kawaida. Ni salama kwa matumizi ya chakula, inazuia hatari ya uchafuzi wa chakula, ni rahisi kusafishwa na kutumika tena, na ni rafiki wa mazingira kwani inaoza na kuwa mbolea. Barafu hiyo kwa sasa inaweza kutumika kama mbadala wa barafu za kawaida, ambapo matumizi yake makuu ni kuhifadhi chakula wakati wa usafirishaji. Pia watafiti wameona ina uwezo wa kutumika katika sekta ya usafirishaji wa dawa, bioteknolojia na maeneo yenye uhaba wa maji. Aidha, watafiti hao wameeleza kuwa ingawa hati miliki ya teknolojia hiyo tayari imepatikana, bado inahitaji kupimwa zaidi kibiashara ili kutathmini faida na hasara, kuongezewa ubunifu zaidi na kuizalisha kwa wingi ili kuhakikisha upatikanaji wake kabla ya kuingiza sokoni. Hata hivyo, wameeleza kuwa pia wanachunguza uwezekano wa kutumia protini za mimea kama vile soya ili kupanua zaidi uvumbuzi huo. Uvumbuzi huo mpya unatarajiwa kuwasilishwa hivi karibuni katika mkutano wa jumuiya ya wanasayansi duniani ijulikanayo kama American Chemical Society ACS. Hii ni PM News. Mimi naitwa Jumaidi Bangla.